Saa 8:10 maafisa hao wanaondoka na mwili wa Ojwang baada ya hospitali kuthibitisha alifikishwa akiwa tayari amefariki.
Hata ile mateso mnasemanga Yesu alipitia, wallahi Albert ndio amepitia hiyo mateso yenye Yesu alipitia. Albert alikuwa anachapwa. Kwanza alipelekwa Karura Forest. Wakamuchapa, wakamuchapia hapo, wakamuchapia hapo. Huko Karura Forest ndani, wakarudi tena wakamweka kwa gari, wakamutesa. Wao hawakuwa wanataka kumuua, walimufinya mpaka wakamufinya huku kwake private part. Hata kama Albert angeachiliwa leo hii, angepata mtoto mwingine. Si walikuwa wamemufinya, wamemufinya, wamemufinya private part, wamemufinya, angezaa hata kama wangemwachilia. But big up Mbagathi Hospital, mmefanya vizuri, mmejitoa kwa hii gori, lakini najua Albert Ojwang Omondi will. Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel. So guys, nataka tuongelelee kuhusu hii story ya Albert. Sikuwa nataka kuongelelea hii story, but guys, big up to Mbagathi Hospital. Guys, hapa kuna ile mchezo yenye imechezwa. Unakumbuka vizuri tuliambiwa 1:35 AM ndio Albert Ojwang Omondi alikuwa pale police station while kicking the walls. Sasa CCTV footage ya Mbagathi vile imekuja, inasemekana Albert Mbagathi hiyo 1:35 AM ndio alipelekwa huko Mbagathi Hospital. Na hii side ingine tunaambiwa ati 1:35 AM Albert Ojwang alikuwa bado pale cell kicking the walls. So nataka kuwekea video na muwatch vizuri, musikize tu kwa upole, muniambie je, yes, tunaona mwili, tunaona Albert Ojwang akibebwa na gari ya polisi from Central Police to Mbagathi Hospital. Na nataka muwatch polepole hiyo video na muniambie kama huyo mtu ni mtu alikuwa na emergency. Juu wanasema walimpeleka hapo wakati ambao Albert akiwa pale Central Police alianza kukick the walls, walimchukua haraka haraka wakamkimbiza pale Mbagathi. But guys, time ina contradict, na pia nyinyi muwatch hii video muniambie kama kweli alikuwa ana nini. Mniambie kama huyo ni mtu alikuwa ameniniwa na emergency. Tu watch haka ka video kidogo.
Kanda hii ya CCTV katika hospitali ya Mbagathi inapata gari la polisi likiingia ndani ya hospitali polepole saa 7:35 usiku wa manane tarehe 8 mwezi huu. Maafisa watatu wa polisi wakikaa mbele ya gari wakishuka, wawili wanasimama kando na kuanza kujadiliana na kuondoka kwa mwendo wa aste aste wakifuatwa na mwenzao. Nyuma ya gari hilo, marehemu Albert Ojwang anasalia bila ya kuangaliwa na yeyote. Shughuli iliyopaswa kuwa ya dharura ikionekana kujikokota licha ya maafisa hao kufikisha Ojwang waliyedai alikuwa na majeraha mabaya. Picha za ndani zinawaonyesha maafisa hao wakienda kuzungumza na wauguzi ndani ya hospitali. Dakika mbili baadaye wanaondoka nje ambako CCTV inanakili wakizungumza na simu.
Yeah, so guys,
Wanarudi tena ndani na kuondoka nje tena. Wakati huu wote mmoja wa maafisa hao akizungumza kwenye simu. Baada ya dakika 10 hivi, mwendo wa saa 7:46 usiku huo, maafisa hao watatu wanaonekana wakitoka ndani ya hospitali na machela ya kumbeba Ojwang. Kwa dakika zingine 10 wanajitayarisha kumuondoa Ojwang ndani ya gari la polisi, wakiitisha usaidizi wa mlinzi wa hospitali. Takriban dakika 24 baada ya kufikishwa, ndipo wanaingizwa ndani ya hospitali. Hapa wanampeleka sehemu ya wagonjwa wa dharura ambako kwa dakika 10 walisalia ndani. Saa 8:10 maafisa hao wanaondoka na mwili wa Ojwang baada ya hospitali kuthibitisha alifikishwa akiwa tayari amefariki.
je, mumeona hiyo video? Hiyo video kama umeiwatch vizuri na wauliza, si huyo ni Albert amebebwa na hiyo gari ya polisi? Kama wanasema ati walipata emergency ndio wakamkimbiza hapo, Mbona kama ilikuwa emergency, hata hiyo gari ya polisi vile inaingia hivyo, mbona hiyo gari haikai kama iko na emergency? Inaingia tu na slow motion, hata hiyo gari vile imepakiwa, I swear, hiyo gari hata haionyeshani any kind of emergency. Juu wangeingia tu wakipiga zile wakihuti wakihuti wakihuti, ndio watu wajue, hey, yani watoe alarm. They could have raised the alarm. And again guys, nataka tu kuwapeleka polepole na motaratara. Kama alikuwa hapo kwa hiyo gari akiwa bado anapumua, mbona tunaona polisi wanamuacha hapo, wawili wanatoka kwa gari wanafuatana, alafu huyo mwingine pia anawafuata nyuma. Then kidogo kidogo wanapiga simu. Mmoja anapiga simu, alafu hao wengine wanamfuata. Na bado ile mwili mnasema ilikuwa imeletwa emergency iko pale. Ule mtu alikuwa ameletwa kwa emergency ako tu pale kwa gari ya polisi. Unajua, wacha niwaambie tu kweli wa mambo. Huyu Albert ni kama walicheza na wrong number. Juu vitu zinaendelea na kuibuka. Si unaona saa hii walikuwa wameekelea Mbagathi. Mbagathi Hospital na wao wakakasirika, wakatoa CCTV footage. Thank God hao mapolisi hawakutamba na hiyo nini. Hawakutamba na hiyo CCTV footage. Hey, big up, big up to Mbagathi Hospital. Wacheni niwaambie tu, according to my own theory. Mimi naona, unaona wakati ambao Albert Ojwang alichukuliwa pale kwa nyumba, huko kwa nyumba yao, baba yake akiwa na bibi yake na mama yake, na DCI wakaenda wakasema sisi ni ma DCI, huyu ametolewa order of arrest, tumekuja kumuarrest. Si walimshika? Mimi naona unataka kuniambia huko kwao hakuna police station yenye ilikuwa karibu. Mimi naona hiyo gari yenye ilitoa Albert kwa hiyo nyumba, ni kama walienda wakafika mahali sasa Albert akaitiwa wenye watampea punishment. Mimi according to me naona Albert hakuwa auliwe. Walitaka tu kumupunish, kumpea punishment na kumchapa chapa kidogo asiwahi rudia hivyo. Lakini wale wenye walipewa Albert ni kama hawakuelezewa vizuri. Wakampeleka Karura Forest. Mimi siogopi kitu. Wacheni tu kila mtu akuwe anaongea tu kitu yenye anajua. We have freedom of speech. Juu kama Karura Forest inasemwa walikuwa wanafanya nini Karura Forest na Albert? Kama they were to take Albert kutoka huko kwao mpaka Central Police, mbona wali divert wakapita Karura Forest? Mimi according to my theory naona Albert alienda pale Karura Forest, wakamchapa, wakamchapa, wakamchapa na unfortunately akakufa kama yani hawakuwa na intention ya kumuua, lakini wakamuua. Sijui kama mnanipata vizuri, wakamuua. Sasa vile walimuua, eish, wakaanza kuchanganyikiwa watafanya nini sijui. Juu Mbagathi wamesema Albert Ojwang alipelekwa Mbagathi Hospital akiwa already cold na the head was swollen na alikuwa na some injuries kwa mdomo, kwa macho, kwa mapua, kwa masikio, damu zilikuwa zinatoka, but the body was totally cold. Are we together, my darlings? Sijui kama mnanipata vizuri. So kumaanisha hata akipelekwa Central Police alikuwa maiti. Au I wish tunaweza pata CCTV footage ya vile tu alitolewa kuko ushago mpaka akafikishwa hapa Central Police. Wallahi, I swear, huyo kijana aliteseka sana. Hata alijaribu ku kneel down akawaambia, "Please forgive me, wallahi sitawahi rudia tena." And I wish, hii ni kitu rahisi sana. Si obvious, si mumeona mapolisi Hapo kwa CCTV footage yenye imereleasiwa na Mbagathi. Why is it that hawataki kutupea hawa mapolisi watatu wenye walipeleka mwili ya Albert Ojwang pale Mbagathi Hospital? Si polisi tumewaona, si tumewaona pale kwa CCTV. Si watupee hao polisi. Si, why can't they mention the names? Citizen TV and Mbagathi Hospital. Mungu awabariki kabisa. May God use you to show us the truth. Juu mimi ile kitu yenye nataka, hata si vitu zingine, nataka wale mapolisi watatu wenye wamepeleka mwili wa Albert Ojwang pale Mbagathi Hospital. Juu wanadanganya ati walimtoa Central Police akiwa hai na ilikuwa emergency, wakamkimbisha mpaka wapi? Mpaka pale Mbagathi Hospital. Lakini Mbagathi Hospital wamesema aje, hiyo mwili ilifika hapo ikiwa cold, kumaanisha Albert Ojwang aliuliwa, like aliuliwa kitambo. Sasa ni ile walikuwa wanatafuta ile kitu yenye wata script watambie. Tulishika Albert tukampeleka pale Central Police. Imagine akiwa pale Central Police alijigonganisha kichwa hivi akakufa. Hivyo ndivyo Albert alikufa. Sasa si mututolee script ingine, DCI tutoleeni script ingine sasa. CCTV imereleasiwa, tukaona hao mapolisi. Sisi tunataka hao mapolisi. Walai mnachukua mtoto. Unajua guys, unajua kuna kitu nyinyi hamshikanishi. Unaona wakati ambao huyu Albert alitolewa pale, si babake alikuwa anakula samaki na ugali. Hey, Omera. Hey, yawa. Pale kulikuwa na babake Ojwang, kulikuwa na babake Albert Ojwang na mamake na bibi yake. Akachukuliwa hapo, hata hakuwa ameoga mikono, alichukuliwa tu hivyo. Na babake akamfuata. Babake kwanza alikuwa amebeba title deed. So hawa watu, hawa DCI, I'm very sure hawakuwa na intention ya kuua huyu kijana, lakini inaonekana ile gari yenye ilienda ikamchukua pale nyumbani, the same people sio wenye wamemuua, walienda waka hand over kwa watu wengine, wakawapeleka Karura Forest na wakamuua kimbahati mbaya kama hawajui. Juu guys, huwezi niambia ati utanichukua mahali mimi niko na mamangu na wazazi wangu wote na bibi yangu, ati uende ukaniue. How? Maybe about the torturement, about torturing me, hiyo iko sawa, lakini kuniua huwezi niua. Askari mugani DCI si walionekana hapo na baba na hawa ma DCI pia wanafaa kuwa washafutwa kazi saa hii. Juu next kama wameanza kuendea, my friend, kama wameanza kuendea watu wakiwa wanakula, my friend, hata wewe utachukuliwa ukiwa kwa choo, utachukuliwa ukiwa juu ya mtu ama chini ya mtu. Trust you me. Saa hii tusipoamka tutetee Albert Ojwang, next ni wewe utachukuliwa hapo. Imagine utachukuliwa ukiwa kwa choo, trust you me. Utachukuliwa ukiwa kwa shamba, utachukuliwa. Hey! Na mwenye alitoa order of arrest ni nani? Hai. Haki, mimi hata sijui tutafanya nini. Sijui tutafanya nini. Ni kama guys, yani we are just living with bloodthirsty vampires. Yani ni kama kuna watu tu wanataka kukunywa damu za watu. I don't know guys. Hiyo kinini ya Albert Ojwang imeniuma sana. The only son, yani wakachukua mtu wa wenyewe. Yani that blood of Albert Ojwang may it haunt you whoever is concerned. Mpaka aingia kwa the same kaburi. I'm telling you the truth. Biblia inasema ukiua kwa upanga utauliwa na upanga. Tujifunze kufanyia wenzetu ile kitu yenye sisi wenyewe tungetaka kufanyiwa. Hata kama umeambiwa uue mtu, si upeane tu excuse. Yes, umeambiwa uue mtu utapewa milioni 3 ama maybe utapromotiwa kutoka kazini. Unaenda unaua mtu, unapromotiwa.
Do you think you will stay here forever? Na hawa mapolisi sijui wanakunywanga damu za watu ama kunaendanga aje? Jua wananga utu kabisa, hawa watu hawananga utu. I don't know. Najiweka saa zingine kwa viatu za Albert, nasema aki si Albert alipigwa. Albert alikuwa anapigwa, damu inatoka kwa mapua, anapigwa kwa masikio, damu inatoka kwa masikio, anapigwa kwanza ni kama walimpiga damu ikatoka kwa mdomo, na unajua hiyo ni internal bleeding. Akapigwa kichwa, ni kama alipigwa kichwa, ni kama walikuwa wanataka kumwacha na kitu yenye itawahi pona tena. Ni kama walimwekelea ngumi kwa nini, ukapata amekuwa na internal bleeding, but wow, they didn't recognize, because I'm very sure hawa watu hawakuwa na intention ya kumuua Albert. Ni ile tu ili happen, but they were not ready to kill Albert. Albert akawaambia, aki nisameeni, sitawahi rudia, hata sita, mkitaka munisamee na sitawahi rudia, aki nisameeni, I can imagine. Wewe ushateswa, wewe unajua mateso ni nini? Albert alipigwa, alikuwa anapigwa, si mnajua vile au ma DCI wanakuanga wabaya, wanamkanyanga na viatu, unajua alikuwa amelala hivi, wanamkanyanga na kiatu hivi. Albert anaamka anawaambia nisameheni, wanampiga kwa kifua, wanampiga mateke, wanamfinya huku kwake. Imagine walimfinya huku kwake, wakamfinya private part. Albert akashout akasema, ai, nisameheni, sitawahi rudia. Aki, hata kama ama munikate hiyo private part na muniachilie tu munisamee. Ama Albert hata ni kama aliwaambia ama muende mkanitupe tu mahali nikufe tu, nikufe tu. Albert akarudi akawaambia ama muende munitupe tu, ama muende munitupe tu kwa forest, muniache huko mahali mbali, mahali penye hata sijui mahali nitakuliwa na wanyama. Juu nimechoka, munanichapa sana, munanichapa sana, nisameeni. Si mumeona vile inaitwa aje hiyo autopsy report inasema alikuwa inaitangwa aje postmortem inasema nini, kichwa ilikuwa swollen, macho kila mahali kulikuwa swollen, madamu zilikuwa kila mahali, na hapa kulikuwa na cut hapa kwa kichwa. Yani wacha nikwambie this guy kama alipatana hata ile mateso mnasemanga Yesu alipitia, wallahi Albert ndio amepitia hiyo mateso yenye Yesu alipitia. Albert alikuwa anachapwa. Kwanza alipelekwa Karura Forest, wakamuchapa, wakamuchapia hapo, wakamuchapia hapo huko Karura Forest ndani, wakarudi tena wakamweka kwa gari, wakamutesa. Wao wakuwa wanataka kumuua, walimufinya mpaka wakamufinya huku kwake private part. Hata kama Albert angeachiliwa leo hii angepata mtoto mwingine. Si walikuwa wamemufinya, wamemufinya, wamemufinya private part, wamemufinya, angezaa hata kama wangemwachilia. But big up Bagathi Hospital, mmefanya vizuri, mmejitoa kwa hii gori, lakini najua Albert Ojwang Omondi will never ever get justice. Hata kama CCTV zitatolewa tuonyeshwe mwenye alimuua, but hii ni Kenya. Trust you me, watu wangapi wakubwa wakubwa wenye wamekufa, tukianza na ule director wa Wells Fargo mwenye aliuliwa na tukaonyeshwa kila kitu na hiyo story ikaisha hivyo. Hapa Kenya huwezi pata, hata kama wewe ni nani huwezi pata justice. Inaendanga hivi, inaendangwa hivi, inafunikwa. So manzi, acheni tumalizie hapo, lakini mali Albert Ojwang huko, usilale please, tupiganie sisi wenye wamebaki. Try to expose your killers. Albert Ojwang Omondi, try to expose your killers. Don't leave them and don't rest. So guys, cheni nimalizie hapo. See you in the next video. Bye bye.